السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah, kwani kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. As-salafiyun wa ta'atu ulati al-umur. فهذا هو عنوان لقائنا مع هذه الخطبة الكريمة، والله جل وعلا نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلفيون مسلفي وطاعة ولاة الأمور، na taa ya kuwatii viongozi. Hii biidhnillahi tabaraka wa taala wa auni ndiyo unwani ya hutuba yetu hii ya leo, na Allah subhanahu wa ta'ala tumuomba atujalie tuwemo miongoni mwa wenye kuyasikiza maneno na wakayafuata yaliyo mazuri. Hakika yeye Allah ni mtawala juu ya hilo na ni muweza juu yake. Man hum salafiyun wama hiya ta'atu ulati al-umur?
As-salafiyuna ni kina nani na ni nini maana ya kuwatii viongozi? Ilipendeza zaidi lau muda ungeliniruhusu nikaelezea as-salafiyuna lughatan wa istilahan, kilugha na kiistilaha ni nani salafiyuna, na kisha nielezee vile vile ta'atu ulati al-umur. Lakini kwa sababu muda wetu ni finyu, moja kwa moja nitakutana na al-allama al-sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, katika kitabu chake Fatawa Nurun ala Darbi. Kwenye kitabu hicho aliulizwa al-sheikh, mal maqsudu bisalaf, nini makusudio ya neno salafi? Faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu al-sheikh Allah amrehemu, akasema as-salafu maanahu almutaqaddimun. Neno salafi maana yake ni watu wenye kutangulia. Fakullu mutaqaddimin ala ghairi fahuwa salafun lah, kila mtu mwenye kumtangulia mwingine basi huyo ni mtangulizi wake. Walakin idha utliqa lafdhu salafi, lakini likiwachiwa kutumika neno salafi, falmuradu bihi, kinachokusudiwa kwa neno salafi, alqurunu thalathatu almufaddala, kinachokusudiwa kwa neno salafi maana yake ni karne tatu zilizofadhilishwa. As-sahabatu, kwanza ni karne ya masahaba, watabi'una, kisha ni karne ya matabi'in, wanafunzi wa masahaba, watabi'uhum, na wanafunzi waliosoma kwa masahaba. Karne tatu hizo ya masahaba, ya matabi'in na atba'u tabi'in. Akasema al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, haulai humu salafu salihu, hao ndio watangulizi wema. Ukisikia neno as-salafu salihu maana yake ni masahaba, matabi'in na atba'u tabi'in, hao ndio as-salafu as-salihu. Kisha akasema al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, waman kana ba'da, na mtu yoyote mwingine aliyekuja baada ya watu hao, wasara ala nahjihim, na akenda mtu huyo katika minhajihim, katika njia ya wale masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in, yoyote aliyekuja baada ya hao, baada ya masahaba, baada ya matabi'in, baada ya atba'u tabi'in, wasara ala minhajihim, na yeye aliyekuja baada ya hao akenda katika njia ya hao masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in, fa innahu mithluhum, hakika mtu huyo anakuwa ni mfano watu hao waliotangulia. Ala tariqati salafi, anakuwa na yeye yuko katika njia ya salaf, wa in kana mutaakhiran anhum fi zaman, hata kama mtu huyo atakuwa ni mwenye kukawia katika zama, kaja katika zama mathalan tulizo nazo sisi, zama za huko mwisho, lakini madam mwendo wake katika dini yake ni mwendo wa masahaba, ni mwendo wa matabi'in, ni mwendo wa atba'u tabi'in, basi huyu ni salafiyu, ni mwana salafi huyu. Kwa maana hii ya wawazi kabisa, ad-da'watu salafia sio dawa mpya kabisa, ni dawa ile ile ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ni da'wa ile ile ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, ni da'wa ile ile ya matabi'ina rahmatullahi alayhim ajma'in. Akaweka wazi zaidi al-Allama Abdullah bin Abdul Hamid al-Athari katika kitabu chake Al-Wajiz fi aqidati ahli sunna wal jamaa, akasema wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, wasahabatu, na masahaba, wattabi'una lahum biihsanin, na wale waliowafuata hao kwa wema, salafu hadhihi al-umma, hao ndio watangulizi wa umma huu. Wa kullu man yad'u, na yoyote ambaye analingania ila da'awatihim, katika da'wa ya mtume, katika da'wa ya masahaba, katika da'wa ya atba'u tabi'in, fahuwa salafiyun, huyo ndio mwana salafi. Kwa hiyo neno salafi si neno geni, wala si gurupu jipya, wala si kundi jipya, wala si dini mpya, ni ile ile ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mujibu wa muda yatosha kutoa taarifa juu ya as-salafiyun kwa hili, wa nas'alu Allah at-tawfiqa wa thabata. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ikiwa hiyo ndiyo DAÀWATU SSALAFIYYAH na wale wanaowafuata hao ndio as-salafiyun, wana wa salafi, basi da'wa hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inazo dawabiti zake. Da'wa hii ya Mtume ina dawabiti. Ili mtu awe ni mwana salafi, kuna vidhibiti lazima awe navyo, huyo ndio anakuwa mwana salafi. Moja katika misingi ya DAÀWATU SSALAFIYYAH, ta'atu wulati al-umuri fi ghairi al-ma'siyah, ni kuwatii viongozi katika jambo ambalo si la maasi. Huu ni msingi mkubwa sana, na Mtume amezungumza sana haya, na sisi twayakariri, twazungumza leo hii tukiwa tuna ugeni adhim kabisa katika msikiti wetu, ili iwe wazi, na tumekwisha yazungumza sana, si kwamba twayazungumza leo tu, la, tumekwisha yazungumza sana katika durusi zetu, na ni jambo ambalo twalilingania mno katika durusi zetu, na ni jambo ambalo Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi alilizungumza sana, na ni jambo ambalo limetajwa pia na Qur'anul Karim. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini Mtume na watiini ulul amri, mtiini mwenye kuwaongoza nyinyi, mwenye kutawalia jambo lenu nyinyi Waislamu. Ahlul ilmi ndio wanatafsiri ulul amri hapa ni nani, si mtu kwamba aweze tu kutoa kichwani mwake. Wakasema ahlul ilmi, ulul amri ni watawala wa Kiislamu wanaotawalia kuwatawalia Waislamu. Ulul amri ni maulama. Hao ndio ulul amri ambao ni wajibu kuwatii kwa miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watiiwe watu hao kwa furaha, watiiwe watu hao hata kwa kukosekana furaha. Na juu ya haya tunawaona masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walitii kumtii Mtume na kuwatii waliofuata baada ya Mtume, walio wema na wasio wema waliokuja baadaye pia walifanya utiifu wa hali ya juu kabisa katika jambo hilo. Ametii Ibn Umar radiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yeye ni sahaba, alimtii Hajjaj bin Yusuf. Wama adraka mal Hajjaj bin Yusuf, Iulize tarikh, itakwambia Hajjaji bin Yusuf ni nani, na iulize tarikh itakwambia Abdullah ibn Umar ni nani, na alifanya utiifu na alisali nyuma yake. Abdullah ibn Umar alisali nyuma ya Al-Haruri ambaye alikuwa ni kiongozi wa Khawarij wakati huo. Abdullah ibn Umar kasali nyuma yake. Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair sahabiyun jalil, yeye ndio akasali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Al-Hasan wal-Husayn wajukuu wa Mtume ridwanullahi alayhima wameswali nyuma ya Marwani. Wa hakadha, na wengine wengi katika masahaba waliswali nyuma ya viongozi ambao wakati huo hata hawakuwa ni viongozi wazuri, waliswali na walitii. Katika jambo hili kuna maslaha makubwa mno juu ya umma. Muislamu ahlu sunna, mwenye itikadi ya ahlu sunna hatakiwi kutoka kwenye taa ya viongozi Waislamu, hawatakii kutoka katika taa yao. Maudhui hii ni pana sana na muda ni mfupi mno, lakini napenda nisichukue muda mrefu katika unwani hii. Lakini katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1855 ya Auf bin Malik, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, khiyaru a'immatikum, bora ya viongozi wenu nyinyi, alladhina tuhibbunahum, ni wale viongozi ambao nyinyi mwawapenda wao, wayuhibbunakum, na wao wanakupenda nyinyi, wayusalluna alaikum, bora ya viongozi wenu ni wale ambao nyinyi wanakuombeeni dua, watusalluna alaihim, na nyinyi mwawaombea wao dua. Kisha Mtume akasema, shari ya viongozi wenu, shari ya viongozi wenu, alladhina tal'anunahum, ni wale ambao nyinyi mwawalaani wao, wayalanuna alaikum, na wao wanawalaani nyinyi. Mtume aliposema maneno hayo, masahaba ikabidi wamuulize, maana yake hao watakuwa ni viongozi wa ovu. Mtume masahaba akamuuliza, afala nunabidhuhum bisaifi, je, tuwapige vita kwa panga? Tukipata viongozi wa namna hiyo, tuingie barabarani, tuandamane, tuingie msituni, tuharibu miundombinu, tuvunje miundombinu, tufanye mambo ya namna kama haya, tuwaondoe kwa mabavu, tufanye maguvu. Mtume akamwambia, la, hapana, msifanye hivyo. Ma aqamu fikum salah, kwa muda ambao wamekuwa viongozi wenu hao wakisimamisha kwenu sala, msifanye hivyo. Kufanya hivyo ni balaa, kufanya hivyo ni fujo. Hata kama kiongozi hatakuwa mwema, utatakikana wewe Muislamu utii juu yake, usikubali kutii katika ule uovu kama ataamrisha uovu. Lakini kutokutii katika ule uovu, hujapewa kibali cha kwamba utoke kwenye taa yake, ulete vurugu, ufanye fujo, uandamane, uharibu miundombinu, uharibu kilichotengenezwa. La, usitii katika lile jambo baya, lakini lazimika kumtii kiongozi katika mambo mengine. Baki katika taa, usitii katika bovu. Haya ndiyo ambayo ameongoza Mtume, ambayo maal asaf, kwa masikitiko makubwa sana, umma hauyaelewi haya kwa sababu wameyakosa haya, na kwa sababu wamepikwa zaidi katika miamko mingine ya kisiasa, wakaichukua hiyo, wakasahau yale mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanayopaswa wao kuyafanya juu ya viongozi wao. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yapatikana katika Sahihi Bukhari na Muslim, si hadithi za leo, katika Sahihi Bukhari na Muslim, Mtume alikuwa akitaja viongozi wa ovu watakaokuja baadaye. Ikafika pahala sahaba wake Hudhaifa akamuuliza Mtume, fama ta'muruni in adrakani dhalika, mimi kama sahaba wako waniamrisha nini yakinitokezea hayo, nikawa niko pahala niko katika uongozi si mwema, nifanyeje? Mtume Akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, tasma wa tuti' wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, nachokuamrisha kama mtume wako, sikiza na tii, hata kama utapigwa mgongo wako na hata kama mali yako itachukuliwa. Jamani, hii ni maneno ya mtume, hadithi ya mtume. Hajapewa Muislamu kibali cha kuingia barabarani, cha kufanya fujo, cha kuleta vurugu. Athari yake, madhara yake ni makubwa kuliko hayo maslahi ambayo wewe utakuwa unayafikiria utayapata. Ni kusikiliza na kutii. Ndugu zangu, nisitaki kwenda sana kwa sababu muda ni finyu sana, nataka nimalizie kwa kipengele kidogo cha mwisho. Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun, katika miongozo wanaopokea kutoka kwa mtume ni kuwaombea dua watawala wao, ni kuwaombea dua viongozi wao. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa amesema Al-Fudail bin Iyad na Imam Ahmad ibn Hanbali na wengineo walikuwa na maneno haya, wamesema lau kana lana da'watun mujaba, tungelikuwa sisi tunayo dua yenye kukubaliwa, yani tuna guarantee kwamba hapa sasa tukiomba tukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la da'auna biha lisultan. Wanasema tungeiomba dua hiyo sisi kumuombea kiongozi, tungekuwa tuna guarantee kwamba sasa tukiomba tukubaliwa moja kwa moja, basi dua hiyo sisi tungemuombea kiongozi. Kwa nini? Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, ukimuombea kiongozi akatengemaa akasilihi akawa mwema, maana yake nini? Maana yake umewaombea raia. Kiongozi anapokuwa mwema umemuombea dua na Allah akakubali dua yako. Kiongozi yule kawa mwema, maana yake umewaombea raia, atawafanyia mazuri raia, atawakirimu raia. Na ukimuombea dua mbaya kiongozi, wewe ni mtu muovu, wawatakia raia maovu, ndio maana yake. Kabla sijashuka katika mimbari hii, kwa kupitia miongozo hiyo ya ahlul ilmi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa zake na kwa majina yake ampe nguvu kiongozi wetu ambaye leo amekuja kusali katika msikiti wetu. Allah amhifadhi, Allah ampe nguvu, Allah ampe thabat, Allah ampe uwezo wa kututumikia, ampe uwezo wa kusimamia majukumu yake ipasavyo. Tunamuomba Allah aupe nuru moyo wake, amjalie awe ni mwenye kufuata amri zake na mwenye kufuata sunna za mtume wake. Tunamuomba Allah atengemae vizuri mno kuliko alivyo hivi sasa kiongozi wetu huyu, ili maslaha yake yale yarudi kwa raia anaowatawala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. Ewe Allah, utengeneze moyo wa kiongozi wetu na zitengeneze nyoyo za washauri wake wanaomshauri ili wamshauri yaliyo mazuri. Zitengeneze nyoyo za wale wasaidizi wake wanaosimamia katika mambo yake, wayasaidie ipasavyo na mambo yale yatengemae yawe mazuri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.